Hapa ni katika harakati za kwenda kuokoa wenzetu ambao wamepata matatizo kwenye maji wakiwa wanaogelea mkondo kwa zidi. Ndo tupo mabaharia akijaribu kwenda kuwafuata katika sehemu ambayo wamekwama. Chombo ndo kinaondoka hivyo kuweza kuwafuata. Tuombe kabisa waweze kufika salama na kuweza kwenda kuwatoa salama. Tumeshaweza kumuona Edo SHASTER yuko salama. Tunamuona pia Humphrey yuko salama, Edward pale yuko salama amekaa.
Pole sana.
Sasa pole sana ndugu yangu.
Naomba nichukulie huyu mtu mheshimiwa. Naomba nichukulie huyu mtu.
Pole sana ndugu yangu. Tulia sana. Edo SHASTER vipi? Pole ndugu yangu.
Basi
Mambo yamekuaje? Mambo yamekuaje?
Tunaomba like 200.
Kimetokea nini? Kimetokea nini? Kimetokea nini?
ni
Hebu ilikuwaje? Ilikuwaje?
Kama hatujapiga bakora picha.
kwamba kuna tukio lilikuwa limetokea.
Eh?
Baadaye ni kwamba
Hakika pole sana. Hebu sema neno moja kuhusiana na Mungu.
Mungu yupo. Mungu yupo. Bana, kwanza tupo hapa tunamshukuru Mungu kwa kilichotokea. Nadhani watu wengi wanajua kwa sasa, kwa Mbegani chuoni hapa na watu wengine wote wanajua kilichotukuta sisi, mimi na mwanangu Humphrey hapa. Bila nguvu zake Mungu tusingeweza kufanikisha yote haya. Nadhani Mungu yeye ndo mpangaji wa kila kitu na Mungu yeye ndio ametaka mpaka leo hii tuwepo hapa. Kwa nadhani labda hatuna kingine cha kusema zaidi ya kushukuru. Sasa issue nzima ilivyokuwa, sisi jana tulienda kwenye kisiwa mbali kule kama mita 800 mbele kule. Sasa tumefika hadi kisiwani vizuri. Ndugu yangu alichukua life ring kwa ajili ya mambo yake ya kumsaidia wakati akipata tatizo. Sasa ile life ring tukaenda nayo mpaka kule, lakini kuna mkondo mkali sana katikati hapo unapita, una maji yanaenda kwa speed. Kwa hiyo tulipofika mpaka kule kisiwani, tukakaa tukapumzika, tukapiga piga story kama dakika 10 hivi, tukaanza safari ya kurudi. Tulikuwa watano. Okay. Sasa safari ilivyoanza ya kurudi, hatukupumzika sana, tulipumzika kama muda wa dakika 7, 8, tukaanza kurudi. Sasa wakati tunarudi, mkondo ukawa unamrudisha rafiki yangu hapa aliyekuwa na life ring. Ile life ring akisukuma mbele ili aende mbele, mkondo unamrudisha nyuma na life ring yake. Hapo sisi wengine ambao hatuna life ring tunaenda, yeye akawa anahangaika nayo ile bora. Tukajaribu kuomba msaada kwa wenzetu wale kwamba turudi tumpe company rafiki yetu hapa, kwa sababu ile ni mtu mmoja hawezi kwenda nao sawa. Wale walikaidi wakaendelea na safari zao. Kwa hiyo sasa mimi nikarudi nikawa nampush jamaa wangu, tunaenda taratibu taratibu hivyo hivyo. Sasa mpaka nimefika katikati hivi na mimi nikajisahau, nikamwachia life ring, nikazidi kuendelea mbele. Baadaye nakuja kushtuka nimemwacha nyuma sana. Nikasema sasa kama nimemwacha nyuma itakuwaje? Akipatwa na shida, akipatwa na matatizo itakuwaje? Nikaona nikisema nitoke nje, alafu giza lilikuwa lishaanza kuingia, jua lilikuwa lishaanza kuzama. Nikasema nitoke nje nije nitafute msaada, alafu kule mwenzangu ashazidiwa, nguvu zimeshamuishia kidogo, inaweza kuleta shida kidogo. Kwa hiyo nilichoamua nikaona ngoja nirudi nikae naye pale, tujaribu mdogo mdogo kusogea ili tutoke nchi kavu mara moja. Sasa hapo ndo watu walikuwa washaanza kutoka bichi, washaanza kuondoka, na wengine walikuwa washaanza kupata wasiwasi, marafiki zetu tuliokuja nao wakaanza kusema sasa itakuwaje, wanatuita sisi tunawajibu, wao hawatusikii, ila sisi tunawasikia wao wakiita. Baadaye ndo pilika pilika wakaja kama wakataka kutuokoa, maana tulishaishiwa nguvu kabisa. Tukawa tupo tu na lifeline pale tunasubiria kitakachotokea. Maana wenzetu watatu walitoka, mmoja alitokea kwenye mikoko social mbele huko kwao, na si muda huo baridi ilikuwa ishaanza kutupiga mpaka mimi kwenye unyayo nilikuwa sisikii kabisa, sisikii sense yoyote. Alafu Ndugu yangu msuli kwa ushaanza kumkaza, na boya tulikuwa nalo moja. Kwa hiyo Mungu akatusaidia, tumejaribu jaribu kusubiria. Japo ndio sisi kama binadamu kuna roho fulani ya uoga inatujia, kwa sababu sijawahi kukaa katikati ya bahari mpaka saa usiku usiku sana, hakuna chombo chochote kinachopita, hakuna watu, hakuna ishara yoyote. Sijawahi kupata situation kama hiyo. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku ya kihistoria katika maisha yangu, sitaweza kuisahau.
Kweli baada ya kusikia ambayo yamepita, tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, lakini kwa sababu kushaingia usiku, alafu kama unavyojua bahari ni bahari tu, au maji yote kama ni bahari, ziwa, maji hayana utaalamu bana. Imefika mida ya usiku, kipindi kile ambacho tunajiforce kurudi ni kipindi ambacho maji yanafanyaje, yanaondoka. Kwa maana ingekuwa kwamba maji yanajaa, ingekuwa vizuri kwamba tunaita na maombi huku kwenye mikoko, lakini bahati mbaya maji kwamba yanaondoka. Kwa maana maji kama yanaondoka, yaenda mkondo unakuwa mkubwa zaidi. Bana, tukawa tuna relax pale baada ya ndugu yangu hapa kuanza kutetemeka na kuishiwa nguvu, mwenyewe hapa msuli wa mguu ukawa unabana, tukawa tuna jinsi, tukakaa kwenye boya letu tunaishikilia, tukapiga zetu story mbili tatu, tunafarijiana. Lakini baada ya hayo yote tukaona kwamba yani hatuelewi sasa hapa, kwa sababu direction ya bahari huwa haieleweki usiku, kwa sababu kuna giza, huoni unaelekea wapi, unatokea wapi. Lakini ambacho tulikuwa tunakiona kwamba kisiwa ambacho tulikuwa tumeenda mara ya kwanza, tunaona kama tunaanza kukiacha nyuma sasa, alafu tunaona kisiwa kingine kwa mbele. Sasa baada ya kukiona kile kisiwa kwa mbele, tunajiuliza sasa tunaelekea wapi? Kila tukijaribu kupiga maji kwenda mbele, mkondo unaturudisha nyuma. Tukijaribu kujikaza kurudi mbele, maji yanaturudisha nyuma. Lakini mwisho wa siku tukaamua kupumzika tu, kwa sababu hamna njia nyingine ya kufanya. Tukaanza kupiga tu story pale, tukafarijiana. Lakini Mungu kusaidia, muda si muda tukasikia wenzetu huko wanafanya mchakato wa kutuletea msaada. Hatukuwa na matumaini na msaada kiasi hicho, kwa sababu mtu unasikia anakuambia tutafute njia kuwasaidia, lakini yaani hamjui kwamba je wamefanikiwa au la. Lakini Mungu kusaidia, baada ya muda kidogo kama dakika 20 ngapi kupita, basi msaada ukaja, boti imekuja ikatuchukua. Of course hali ilikuwa sio nzuri kihivyo, ndio kama unavyoona mpaka sasa hizi naongea, lakini I'm out of the mood. Yani mtu anaweza kujifikiria mbona naongea kinyonge sana, lakini unajua kitu ambacho hujawahi yani kukishuhudia kwenye maisha yako, alafu una experience kwa mara ya kwanza, lazima uwe na hofu fulani na shock fulani ambayo inakusumbua kwenye akili zako. Kwa hiyo mpaka sasa hizi hapa napoongea, kwa kweli yani sija kwenye ile mood yangu ya kawaida ambayo huwa nayo siku zote, kwa sababu sio kwamba nina hofu, ila kuna mawazo nikiwa nayafikia mara mbili mbili yananinyima raha mpaka dakika hii kwamba je, ingetokea kwamba sawa tumekosa msaada moja kwa moja ingekuwaje? Kwa sababu tunajiaminisha kwamba siku zote labda ukikwama huko unaweza kupata msaada kwa wavuvi au watu wengine ambao wana safina vyombo kupita, lakini kwa siku kama jana hakuna mtu anayepita wala nini. Kwa hiyo bahari iko tulivu kabisa, ni sisi na boya letu na maji. Lakini mimi nipende kuongea kitu kimoja kwamba kabla hatujaenda nilijifikiria mawazo mengi, nikajifikiria hii safari inaweza ikawa nzuri kwenda, lakini kwa kurudi ikawa tabu kidogo. Ndio maana wakati wa kwenda tukaamua kwenda na lile boya kwamba kikija kutokea cha kutokea itatusaidia, lakini ni kama tulijua kwamba kipi kienda kutokea, lakini Mungu saidia kwamba ile boya likafanya kazi yake kweli mpaka tukakuja kuokolewa. Lakini sasa angalizo huwa bahati nzuri, baada ya kutoka tulikutana na mabaharia ambao ni wakufunzi ambao wana experience na ujuzi mbalimbali kutokana na nini na mambo ya bahari na mambo ya majini. Lakini wakatuambia hivi, bwana, bahari yoyote ile au ziwa lolote lile halina mjanja. Unaona bana, ndugu yangu, ziwa au bahari haina yani maji yoyote yawe mto, bahari, ziwa, hayana rafiki au hayana mjanja.
Maji hayana rafiki bana, usijione unajua kuogelea, yaani usije ukajichanganya tena ukapita kwenye mkondo. Mkondo sio mzuri na maji sio ya kuyazoea. Yaani fanya ufanyavyo, kuwa na heshima na maji. Na kwa nyie ambao mnasoma Somo la kuogelea, msije mkajiona mmefaulu, mmepata A, ndo mkaanza kujiona sasa, tumeshakuwa mabaharia. Ndugu yangu, tuulize sisi kilichotukuta. Ndugu yangu hapa nusu ajikojolee.
Lakini sio kwamba watu tunawatisha wasiende kwenye maji. Maji of course ni mazuri, lakini sasa pale ambapo mwenzio anapata shida ambapo kama imetukuta jana, inabidi iwe yani tunasema kwamba wewe ambaye hujafanya akija kupata kitu cha hivyo, yani uchukue hatua za kujilinda zaidi kwamba wewe isije kukupata na wewe, kwa sababu ikija kukupata wewe itakuwa ni
Wewe ambaye hakijakutokea, chukua tahadhari isije kakutokea na wewe. Huwezi jua sisi bahati yetu ilikuwaje, tumepona, lakini huwezi jua wewe itakuwaje. Kwa hiyo usije ukajaribu kitu kama hicho, na ni marufuku kwenda kwenye kisia kwa sababu kuna mkondo mkali sana hapo unapita.
kwa hiyo bana.
Kwa hiyo ni angalizo tu ndugu zangu. Sasa kipindi ambacho boti linakuja, I say ni kwa sababu boti nilikuwa naiona wanakuja kama wanataka kutoka, basi tunahangaika na kiboya chetu, jamani, hapa hapa, wanakuja. Sasa wale watu wote wanaita SHASTER, Humphrey, si tunaamka jamani, hapa, tunazama, tunarudi hapa, yani mpaka walivyotuona sikuamini Mungu. Lakini walifika wakatuchukua wakatusaidia.
Alafu kitu kingine cha kukumbusha kwamba subiri, kitu kingine cha kukumbusha cha mwisho kwamba ndio ushukuru Mungu kwamba unaokolewa katika janga ambalo ulikuwa hujalitegemea na ulikuwa umekwama.
We are alive
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukija kuangalia baada ya kutuchukua kwenye boti pale, tumepiga hatua kadhaa mbele, tukashangaa kuna kitu kimepita pembeni kama cheusi hivi, eh? Hatujaelewa, kila mtu anaulizana kitu gani kitu gani. Sasa just imagine boti isingekuwa limekuja, alafu kile kitu kinaelekea kama ambako tulikuwa sisi tupo. Just imagine ingekuwaje? Boti linakuja alafu limechelewa, lakini kile ambacho labda alikuwa ni mnyama, labda alikuwa ni kitu ambacho ni cha hatari kinatukaribia, ingekuwaje sasa? Kwa hiyo bana, kama unaogelea kwa kuweni wengi ambapo kwamba mmoja ikikwama mnasaidiana. Kwenda kuogelea peke yako ni hatari kwa afya yako. Bahari sio kama bwawa au bahari sio kama maji ya kwenye kikombe. Bahari ni kitu kingine ambacho hakina mchezo. Kwa hiyo take care.
bana, amini msiamini, Mungu yupo. Maana tulikuwa hatuna msaada wowote, yani tulikuwa tunafikiri, yani unajua upo katika situation ambayo huoni nini kinachofuata, hujui nini ambacho kinakuja, yani huelewi. Tukaomba tu Mungu, naomba tusaidie tutoke. Mimi sina chochote cha kumwahidi Mungu kwa sababu mimi ni binadamu. Naweza nikatoa ahadi alafu nikashindwa kuitimiza, lakini mimi nitakuwa kijana mwema, nitakuwa kijana mzuri. Wote ambao nina ugomvi nao chuoni, nyumbani, popote, labda tulikorofishana kwa namna moja au nyingine, naomba mnisamee, nami nishawasamee, kwa sababu haya ni maisha na maisha hayana thamani, yani muda wowote yanapotea kama vumbi tu. Kwa hiyo tusameane ndugu zangu, tuishi kwa amani, tupendane hivyo.
Na kwa kweli, cha kwanza Mungu mwache aitwe Mungu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kabla sisi hatujaanza kurudi kule kutoka kule kisiwani, bwana, kuna watu walikuwa huko nje, lakini kuja kujua kwamba Mungu ni wa ajabu, wale watu walikuwa wameshamaliza kuogelea, wanataka kuondoka, lakini wengine wakaingiwa na hofu, bana, hao walienda huko hatujui atakuja vipi. Wakaamua kubaki kuhakikisha, je, sisi tutarudi? Hasa na baada ya kuona kwamba tatizo hili limekuwa kubwa, wakaamua kuleta taarifa huku juu kwamba za kutafuta msaada. Just imagine, asingekuwa Mungu ingekuwa vipi? Alafu cha kujua kwamba Mungu alikuwa hajatupangia kwamba ndo zamu yetu ya mwisho ni kimoja. Sisi tumeambiwa kwamba siku zote zile boti zile ambazo kuja kutuokoa hazikuwa na mafuta siku zote, lakini siku ya jana mchana mida ya saa 9 yaliletwa mafuta kwa ajili ya nini? Ya zile boti. Alafu inakuja kutoka ile incident ya jioni, sisi ndio tukawa kwanza kuokolewa kutokana na ile mafuta ambayo yamewekwa kwenye boti. Just imagine, je, hizo boti zisingekuwa na mafuta ingekuwa vipi? Cha kumwahidi Mungu ni kwamba kutoka ukishajua kwamba Mungu yupo, na inabidi ufuate yale ambayo anataka yeye. Maana ukisema kwamba umeahidi ambavyo wewe huwezi kutimiza, na unajua kwamba ukishajiwekea vitu ambavyo unaahidi, ahadi lazima uitimize. Kwa hiyo usipoitimiza inakuwa shida nyingine. Kwa hiyo Mungu cha kwamba Mungu tunajua yupo na tushamwamini kwamba yupo na tunaamini kwamba tutapata yale ambayo anahitaji yeye tumfanyie kama Mungu wetu.
Napenda kumalizia tu kwa kusema kwamba kwa kuwa tumesharudi tena katika maisha yetu ya kila siku, Naomba mtupe support, naomba mtupe moyo, sababu sisi ni binadamu na sisi ni marafiki zenu, sisi watoto wenu, ndugu zenu. Tuwe pamoja, tushikamane katika matatizo, tusaidiane hivyo, na tutaendelea na masomo yetu nadhani tukisha kuwa sawa. Ila video hii nitaipost YouTube leo. Leo unavyoiona tayari imeshaingia mtandaoni na naendesha channel yangu na future nyingi sana kwa ajili ya channel yangu. Na shukrani sana kwa ndugu yangu Michael Rimisho kwa kuwa na sisi muda wote na kutusupport na kutupa moyo. Yeye ndio yupo nyuma ya kamera anaturekodi. Kwa msisite ku search channel yake YouTube Michael Rimisho, subscribe, utalike kwenye video zake na kucomment na kushare linki kwa watu wengine, kwa sababu anatoa vitu vizuri. Na mimi pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Mungu awabariki sana, tukae kwa amani. Amen. Director Kenny Junior, huyu ndo director wangu. Yaani tungekufa, ningekufa mimi na director wangu Michael Rimisho.
Kwa kweli niseme jana nilipatwa mshtuko sana baada ya kupata taarifa za wenzangu Edward Jeremia pamoja na mwenzangu Humphrey aka Junior Kenny, Director Kenny, kwa sababu huyu ni kama director wangu ninapofanya shughuli zangu nyingi, mara nyingi unaona anasimamia, ndo anakuwa nyuma ya kamera, ndo ananidirect, na mwenzangu Edward Jeremia ni partner wangu, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo wangekuwa wamepotea, ningekuwa nimepoteza watu wawili wa muhimu sana kwangu, na sijui kwamba kazi zangu ningeziendeshaje, ila namshukuru Mungu
Unatoa neno gani kuhusu bahari?
I say hii ni bahari.
Wewe bahari wewe.
Not a pond, si not a pond.